Tutasema katika shule 30, magorofa 36, Mheshimiwa Makamo, sisi mkoa wetu wa Mjini Magharibi tuna magorofa 14. Tujipigie makofi mengi. Na niseme tu neno dogo sana Mheshimiwa, mwenye macho haambiwi. Malizeni nyie, mwenye macho haambiwi, mwenye macho haambiwi. Kazi itaendelea na tutaendelea, na ikifika 25 tunafanya nini? Mitano, mitano, mitano tena wapi? Usitafune maneno. Mitano tena wapi? Dr. Mwinyi mitano.
Mimi naomba ni kutoa wasiwasi Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa na mwingine yeyote yule ambaye ana wasiwasi kama wa mkuu wa mkoa, maana wasiwasi unaizidi COVID kwa kuambukiza. Sisi tulipoingia serikalini tuliingia kwa nia ya dhati kabisa. Tuliingia kwa nia ya dhati ya kujenga nchi yetu. Hivi vyama sio vyenye nchi, yenye nchi ni wananchi, na sisi ni sehemu ya wananchi vile vile. Vyama ni vyombo, ni taasisi zilizowekwa, ni utaratibu tuliojiwekea tu. Kwa hivyo mimi naomba lisikupe wasiwasi hilo, tunalitambua na tunafanya kazi hiyo. Utambue tu tunapokuwa upande wa kwenye vyama, na vyama vina haki zao na vyama vina mambo yao. Wewe ukisikia kwamba ukisikia kishindo kama uko kwenye meli, basi ujue hiyo meli inakwenda. Kama haiendi utasikia kimya tu. Kwa hivyo lisikupe wasiwasi. Wewe kila ukisikia kishindo aseme safari tunakwenda. Na madam tuna manahodha wazuri, basi hapaharibiki chochote kwa kweli. Na katika kumthibitishia hilo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, fedha za COVID ambazo zilifanya mambo mengi hasa katika Wizara ya Elimu ni fedha ambazo tulizisimamia sisi. Nikisema sisi naamini utanifahamu. Tulisimamia sisi kuleta wazo na kusimamia mpaka zikapatikana, na kusimamia kwamba kutokana na juhudi zile tukapata dola milioni 100. Lakini Waswahili wanasema muungwana hajisifii kwa andawea. Kujisifu kwa koti, manake ndio lioko juu linaonekana, au vipi?